Finally, historia ya Margaret Nduta ukweli umeanza kujulikana. Number one, Margaret Nduta hakuwa a new recruit wa kwenda Saudia. Margaret Nduta amefanya Saudia for 7 years na akaretire. So alikuwa anakuja nyumbani for a, yani kukaa, alikuwa amesema arudi Saudia after 7 years. So wakakutana na mwanaume mmoja anaitwa John Njoroge. Huyu John Njoroge ndio boss wa kusafirisha hiyo dawa. John Njoroge akamwambia deal imeivana na nataka unipelekee dawa mpaka Vietnam. Hii dawa isafirishwe iende USA. So John Njoroge ako na watu wake wa mkono wawili. Mmoja anaitwa Rich Kamunge na Lilian. So Lilian na Rich Kamunge wakakutana na Nduta, wakapanga mipango yote, wakamwahidi pocket money ya 167,000 ambayo Lilian alipatia Nduta. Nduta alipewa pesa 167,000 by Lilian. Kutoka hapo dawa ilikuwa isafirishwe kwenda Vietnam, ipite kwa nchi zingine mpaka ifike Amerika. Kule Vietnam mwenye alikuwa receive hiyo dawa anaitwa Jane Mwangi. Na so wakasema hawawezi pita International Airport ya Kenya JKIA kwa sababu security ni very tough. Wakaamua wataenda na basi mpaka kule Ethiopia. Walipofika Ethiopia, hao ni watu watatu sasa, Lilian, Rich na Nduta. Wakaenda mpaka Ethiopia. Kwa wakiwa pale Ethiopia, Nduta akapewa vitu zote zinafaa kusafirishwa, akawekwa kwa ndege ili aelekee wapi? Vietnam. Kwa nini watumie Vietnam? Kwa sababu Vietnam, huko Vietnam stories za drugs ni very very rare. So ndege ikitoka Vietnam ikilanda America, hawashughuliki sana na mambo ya kuangalia madawa sana juu kwa hiyo inji it is very rare. Kama ingetoka Kenya ama South Africa ama Nigeria ama, obviously that is the first search yenye itafanywa. So wakasema watapitia hiyo nchi na wakafanya hivyo. So venye ndege ilichelewa ikaland Vietnam late. Ilipo land Vietnam late, huyu Nduta bado ni mgeni huko. Yule Margaret akakuwa amemngoja, amechoka. Sijui nini ilifanyika hapo katikati, lakini inasemekana alimngoja sana. Alafu alipokuja late, wakakuwa wamepitana na masaa kulingana na venye ilikuwa ifanyike, masaa hii kuingiana. Sasa wale watu wa airport huko wakakuwa wanajaribu kumsaidia huyu mama ambaye anaitwa Nduta ili aweze kwenda penye anaenda. Na unajua hakuwa amepangiwa kwenda jani nyingine, ilikuwa afike hapo na arudi, na Jane Mwangi aendeleshe hizo mambo zingine. So wakaangalia, ai, hata hakuna hoteli amebukiwa, hakuna kitu. So how amekuja aje huku, nini inamleta? Sasa wakakuwa suspicious, ndio wakaangalia mfuko wakakuta cocaine. Hiyo cocaine kilo moja ni 27 million, zikiwa kilo mbili ni 54 million. So na huyu Nduta alikuwa ameambiwa atapatiwa 1 kg ya hiyo cocaine ikuwe ni yake kama itakuwa successful. So ni syndicate ya watu wangapi? Wanne, na wengineo wenye hawajatajwa bado, lakini hiyo ndio polisi inashughulikia. And finally wamepatikana, wanasakwa na polisi.